Jimbo Kuu la Mwanza lina ujenzi wa kanisa kuu.
Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Tangu lilipoanza hili jimbo miaka 1953, lilipoanza kuitwa jimbo, likawa na askofu wa jimbo, limekuwa likitumia kanisa la parokia ya Tokeo la Bwana Bugando. Kanisa hilo limekuwa likitumika kwa miaka yote hiyo kama kanisa kuu, cathedral. Lakini askofu mwanzilishi kabisa wa jimbo alikuwa na mpango wa kujenga kanisa jingine hiyo cathedral.
Karibu katika ujenzi wa kanisa kuu la kijimbo la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, yaani Cathedral Kawekamo jijini Mwanza, linaloongozwa na Mhashamu Renatus Nkwande. Baba Askofu Mhashamu Renatus Nkwande ameanza huduma yake ya kijimbo katika jimbo kuu la Mwanza mwaka 2019 akitokea katika jimbo la Bunda ambako amehudumu kwa takriban miaka 8. Ni mtumishi wa Mungu mwenye moyo wa kujitoa na kusimamia maslahi ya Mungu na kuweka pembeni maslahi binafsi. Amekuwa na jitihada za kuhakikisha kanisa kubwa yaani Cathedral linakamilika kwa wakati ili kutumika na Wakristo wa jimbo la Mwanza. Kiongozi bora ni yule anayeweza kuendeleza miundombinu ya watangulizi wake.
Askofu mkuu Yuda Tadei yeye aliingia katika jimbo hili mwaka 2011 mwezi Januari. Na yeye kati ya mambo ambayo alisema kwamba kwa kweli mimi nitapenda tuanze tulijenge hili jengo kwa sababu hili kanisa, kwa sababu mtangulizi wangu nilishamsikia analizungumza, nyie waumini mnalizungumza, kwa hiyo nitapenda tulianze.
Amewaita kama ambavyo anatuasa katika maandiko matakatifu kupitia Nabii Hagai kupanda mlimani, kukata miti na kumjengea nyumba. Mahali hapa panaandaliwa rasmi kuwa bazilika, kanisa kuu la jimbo kuu la Mwanza, lakini pia kanisa la kanda metropolitani ya Mwanza litafanya pia kazi hiyo, na linakuwa kielelezo kwa ajili ya makuzi ya imani, lakini pia na maisha ya Kikristo. Kumbe napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya baraka nyingi ambazo amezianzisha na kuzishusha mioyoni mwa watu na katika maisha ya watu wake.
Jengo lenyewe linajengwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watu wanapojua kwamba wanamjengea Mwenyezi Mungu nyumba, ni jambo ambalo linaweza kumvutia kila mmoja wapo. Na unapoona watu wanajenga kwa uaminifu mpaka limefikia hatua hii, watu wanakuwa na imani zaidi. Kwa hiyo nafikiri ule umoja na kumpenda Mungu na kumjengea nyumba na uhamasishaji mzuri.
Ujenzi huu ni mkubwa wenye gharama na kuhitaji watu wenye utaalamu wa kiwango cha kimataifa. Hata hivyo, kumekuwa na mipango ya kuhakikisha ujenzi bora na imara unafanyika katika nyumba ya Mungu.
Mpaka sasa hivi liko katika kiwango cha kuwezeka, na tumekuwa basi tukitafuta watu ambao watatusaidia kuwezeka, kwa sababu kitu kile sio chepesi, sio kidogo. Hivyo huwezi ukaezeka tu na mtu wa kawaida hivi. Kwa hiyo tumetafuta kampuni na kampuni hiyo tukaipatia Kenya, na hivyo wa Kenya wale kampuni ile inatengeneza lile paa, vile vyuma, bati tutatoa sehemu nyingine na tayari tumeshazinunua, lakini vile vyuma vinatengenezewa huko Kenya.
Kanisa hili kubwa mpaka sasa limetumia kiasi cha bilioni 3.3, hivyo bado gharama isiyopungua kiasi cha shilingi bilioni 2 ili kukamilisha ujenzi huu. Hata hivyo, juhudi za waumini kutoka parokia mbalimbali zimekuwa na mafanikio makubwa kuhakikisha kila mtu anashiriki kwa lengo la kuujenga mwili wa Kristo kwa pamoja, kwa moyo na kujitoa kwa upendo.
Nashukuru kwamba kweli waumini wamekuwa na mwitikio mkubwa. Kila tunapowaendea, tunapowaeleza wanaelewa. Na hivyo wamekuwa wakichangia kwa nguvu zao na uwezo wao, lakini wanachangia kwa moyo na kwa ukarimu. Unaona. Mpaka sasa hivi karibuni tena nafikiri tarehe 7 Tutakuwa na chagizo nyingine tena. Waumini watakuja kutoka maparokiani, mapadri watakuja ili tuweze kufanikisha jambo hili. Mpaka sasa hilo kanisa lilivyo, mpaka lilipofikia hapo, hakuna pesa yeyote kutoka nje. Ni pesa ya waumini wetu, kweli wanajitoa kweli, na watu wa aina mbalimbali, wenye uwezo mkubwa sana, wale wakati, lakini hata wale ambao uwezo wao ni mdogo, unawaona kweli wana moyo na wanapenda kweli wawe washiriki na wanashiriki kikamilifu. Hata mimi inanipa moyo, inanifariji na ninawapongeza sana waumini wa Jimbo Kuu la Mwanza. Wapo na waumini wengine kutoka nje ya jimbo, lakini hapa hapa Tanzania, na wao wanaposikia, wanapoguswa, na wao pia huwa wanatuunga mkono.
Huu moyo wa majitoleo, moyo wa sadaka ndio umefikisha jengo hili mpaka hapa lililofika. Ni wazi kanisa litategemezwa na waumini wetu, na hasa kanisa la Tanzania, kanisa la Afrika na kanisa mahalia. Ni wajibu wetu kujenga moyo wa majitoleo kwa waumini wetu, na hasa kuanzia katika ngazi ya familia. Mimi niendelee kuwapongeza, na tunapojenga bazilika kama hili, basi na waumini wetu waendelee kujenga mabazilika ya kiroho, yaani miili yao.
Lakini pia imefika hapa kutokana na sala ambazo zimetolewa kwa ajili ya kuisindikiza, kuiombea na kuikabidhi kwa Mungu. Naomba niwahimize mwendelee kusali, kushikamana na kuimiliki kazi hii kwa pamoja, mkitamani ifikie upeo ambapo mnaweza mkaadhimisha hapa ndani kwa utulivu na kwa furaha.
Watu wengi wana shauku kubwa kuweza kuona kazi ya Mungu inakamilika na kuanza kufurahia matunda ya kazi ya juhudi zao walizojitoa kuhakikisha nyumba ya Mungu inakamilika.
Kwanza tungependa tulimalize kwa kweli mapema iwezekanavyo. Yaani hata ninapoongea hivi sasa hivi, na tungefurahi zaidi kama lingekuwa limeshaisha. Lakini hata hivyo mpaka sasa tunategemea kwamba labda baada ya ule mwaka unaofuata uishe, ule mwingine, nafikiri tunaweza tukalimaliza. Lina uwezo wa kuchukua kwa wakati mmoja watu 6,000. Kwa hiyo ni kitu kikubwa.
Pamoja na mafanikio mengi ya kazi anazozifanya Askofu Nkwande, bado changamoto hazikosekani katika dunia hii. Pamoja na changamoto hizi, bado anasimama na jamii kuhakikisha kila mwanajamii anazivuka changamoto za aina yoyote katika maisha.
Changamoto zipo zile za kawaida tu. Unaona, jimbo ni kubwa, waumini wako wengi, ningependa kuwafikia wote kwa wakati mwingi, lakini siwezi kuwafikia. Wakati mwingine kwa sababu ya ratiba, wakati mwingine kwa sababu ya afya, wakati mwingine kwa sababu ya vimambo vingi vingi tu, dharura, unaona. Lakini kimsingi sijaona sana, isipokuwa mambo ambayo ni makubwa ambayo tunaweza tukayasema na yenyewe basi tuyaite ni changamoto. Elimu katika jimbo letu. Hapa Mwanza mjini hapa unaweza ukaona wapo watu wamesoma, wana madigrii, wanakaa kwenye nyumba nzuri, lakini naenda katika baadhi ya parokia nje ya Mwanza, watu wanajitahidi, shule zimejengwa zipo nyingi, wanajitahidi kupeleka watoto wao shule, lakini bado mimi sijaridhika. Ningependa nione kweli watu wale wanaoenda shule, watoto wale wanafaulu kwa kiwango kubwa. Yapo magonjwa mbalimbali ambayo ukiangalia yenyewe tu jinsi yalivyo ni kwa sababu ya kukoswa elimu. Hata fikra za kuwa umeugua kitu fulani lazima uwe umerogwa. Hizo nazo ninafikiri ni kukoswa elimu. Tunaamini kwamba hayo hatuwezi kuyamaliza kwa miujiza, lakini tutaweza kuyamaliza kwa kuwahubiri watu neno la Mungu, lakini vile vile kuwawezesha waweze kupata ule ufahamu kwamba mambo haya yanaweza yakamalizwa kwa kuchukua hatua fulani fulani.
Tunajua kila mwanadamu hupenda mambo mazuri kwa wakati sahihi.
Je, kuna shauku gani kwa waumini wa jimbo zima la Mwanza?
Watafurahi kwa sababu unaona tunalijenga kanisa hilo mahali ambapo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyekuwa papa nyakati zile alipofika hapa Tanzania, ni sehemu mojawapo kati ya sehemu kadhaa alizoweza kukanyaga. Alifika Dar es Salaam pale Jangwani, akafika Moshi, akaenda Tabora, akaenda Songea, lakini alikuwa hapa pia. Unaona, kumbe ni mahali ambapo pana historia yake, na mpaka sasa kuna watu wanaenda kufanya hija pale kila mwaka, na bado kuna siku hapa katikati daima huwa wanaenda. Huwezi ukakoswa pale watu 10 au 20 ambao wamekuja kwa ajili ya kusali. Kumbe wangependa mahali hapo sasa kanisa hili, mahali ambapo linajengwa hili kanisa hili likamilike, na bahati nzuri tutaliita kwamba ni kanisa la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Wana shauku kubwa, wangependa, na wao wanaona kwamba ni baraka pia ya Mwenyezi Mungu kwamba tukawa na kanisa ambalo tunaliweka chini ya usimamizi wa mtu shujaa fulani ambaye tulimuona na alifika mahali hapa, naye ni Yohane Paulo wa Pili.
Mhashamu Baba Askofu anapenda kuwakumbusha tena wale wote wenye mapenzi mema na kujitoa kwa ajili ya Mungu kuhakikisha hawakosi kushiriki baraka hizi za ujenzi wa nyumba ya Mungu.
Ndugu zangu waumini, nawashukuru sana kwa ukarimu wenu na upendo mlionao na hata ushiriki wenu katika kufanikisha jambo hili la ujenzi wa kanisa kuu. Kamati ambayo ilichaguliwa na watendaji wote wanaoshughulika na ujenzi kwa kweli wanafanya vizuri kabisa kwa kadri ya mawazo yangu na jinsi ambavyo mimi najaribu kufuatilia na kwa sababu ni karibu hapo kila mara na karibu kila siku nafika pale, kweli wana kazi naenda vizuri, watu wanajitahidi, lakini hayo yote nafikiri yanafanikiwa kwa sababu nyie mmekuwa wema, mmekuwa wakarimu na mmejitoa kweli. Naomba tuendelee kujitoa hivyo hivyo, tujenge kanisa lenye hadhi na mahali ambapo Yohane Paulo alifika, lakini tujenge kanisa mahali ambapo kweli tutakuja kusali tena kwa utulivu na amani, lakini tukisali tukimwomba Mwenyezi Mungu kupitia huyu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, basi atubariki na kutujaza neema. Asanteni sana.
Tuifanye kazi ya Mungu kama viungo ndani ya Kristo, na Mungu ataibariki kazi ya mikono yetu. Mungu akubariki.